Nimeishi kwenye familia nyingi sana za watu katika hali ya upambanaji wa maisha. Kila familia ambayo nilifanikiwa kwenda kuishi, nilijifunza vitu vingi sana, na vile ambavyo vilikuwa vya muhimu nilivibeba, lakini kila ambacho hakikuwa cha muhimu kwenye maisha yangu nilikiacha kama jinsi ambavyo nilikikuta. Lakini kitu ambacho nilijifunza kwenye hayo maisha au kwenye hizo familia zote ambazo nimezipitia, nimejifunza kwamba ulemavu wa vijana wengi wa sasa hivi unasababishwa na wazazi. Na ninapozungumzia habari ya ulemavu, si kwamba labda ni ulemavu ambao tunaweza tukasema kwamba mtu labda amepata ajali akapata madhara fulani ya mguu au alipata ajali au alipata tatizo lolote akavunjika mkono. Hapana, sizungumzii ulemavu wa design hiyo. Napozungumzia ulemavu, nazungumzia ulemavu ule ambao unakuta mtu anashindwa kufanya kazi, ulemavu huo wa kukosa pesa, na wakati nguvu unazo na akili pia unazo. Sasa nilijifunza nini? Nilijifunza kitu kimoja kwamba hebu jiulize tu nyie wazazi. Leo nataka nizungumze na nyie wazazi kwa sababu ndo chanzo cha haya yote ambayo kwa leo tunayaona. Hata tunapozungumzia habari ya kwamba watoto wa siku hizi wamebadilika, sijui kitu gani, sisi mwanzoni hatukuwa hivi. Wewe umewalea kama jinsi ambavyo wewe ulikuwa unalelewa mwanzoni. Wewe leo unaishi na ndoa yako, unashindwa kujiuliza chanzo cha wewe kudumu kwenye ndoa yako, nani aliyeifanya mpaka leo wewe upo? Manake kuna watu ambao walikulea wewe, waliwekeza kwako kukulea, walipambana huku na huku, walikupa maadili, walianza kukufundisha kazi ukiwa bado katoto. Sasa kwa nini wewe watoto wako leo unawalea kimayai mayai, alafu pasipo kujua kwamba huyo kesho mtoto anatakiwa aingie kwenye ndoa au awe na maisha yake, sababu hawezi kukaa nyumbani tu hapo miaka yote. Lazima na yeye awe na familia yake, awe na watoto wake. Kama ni wa kike ataolewa, kama ni wa kiume ataoa. Nilijifunza kwamba ulemavu huu unasababishwa na wazazi. Hebu jiulize, unakuta mama mzima ana familia ya watoto wa kike labda tuseme wawili, anao nyumbani, anaishi nao. Wakati mwingine naweza nikasema hawaendi hata shule, ewa, au wapo tu, hata kama wakiwa wanaenda shule ni zile shule ambazo wanaenda na kurudi. Unakuta huyu mama ameshaajiri mfanyakazi wa ndani, yupo pale nyumbani anafanya kazi hapo nyumbani, na tukumbuke ana watoto wa kike wawili au zaidi anao. Hebu niulize, hawa watoto wako watafanya nini? Watafanya kazi gani? Kwa sababu inafika sehemu kiasi ya kwamba hata kwenye zile kazi ambazo walitakiwa wafanye watoto wako wa kike, anaitwa mtu kuja kuzifanya hizo kazi. Nashangaa anaitwa mtu wa kuja kufua nguo za familia. Alafu ukiangalia watoto ni watoto wakubwa na miaka 16, na kama tunavyoelewa mtoto wa kike anawahi sana kukua kuliko mtoto wa kiume. Yaani mtoto wa kike mwenye miaka 16 ni mkubwa, kila kitu anafanya, anaosha vyombo, anafua nguo. Lakini cha ajabu ni kwamba tunaenda kumtafuta mtu aje afue nguo za familia nzima, anafua na nguo za hao watoto, imeenda mbali sana mpaka nguo za ndani. Anayefua ni mbibi, ndio anayefua hizo nguo. Sasa wewe kama mzazi, kesho na kesho kutwa unataka mtoto wako aingie kwenye familia yake ajitegemee, na huyo mtoto hajapata hicho kiwango cha pesa ambayo wewe ulikuwa nayo, ulikuwa unafanya mambo yote hayo. Je, unataka kuniambia kesho na kesho kutwa huyo mtoto akishindwa kudumu kwenye ndoa yake, unataka nani ambaye umlaumu? Kwa sababu hatutaweza kumlaumu mtoto kama mtoto. Chanzo tunaangalia Mwanzilishi wa hicho kitu alikuwa ni nani? Tunakuja kubaini kwamba mwanzilishi wa hicho kitu ambaye alifanya mpaka mtoto akashindwa kukaa kwenye ndoa ni wewe mzazi. Wewe mzazi ndio umesababisha yote hayo. Unashindwa kumweka mazingira vizuri mtoto wako wa kike. Naajiri mtu anafanya hizo kazi, wakati ni kazi ambazo alitakiwa azifanye yeye kama yeye, kwa sababu kama wakiwa watoto wa kike wawili wanashindwa nini kuosha vyombo, kiasi ya kwamba mpaka unatafuta mfanyakazi anakuja kufanya kazi, na wakati una watoto wapo nyumbani hata kama wanaenda shule. Ngoja nikwambie, sisi tumekuwa kwenye maisha au kwenye mazingira fulani magumu sana. Wakati sisi tunakuwa, tumekulia kule Usukumani, tunaenda shule tunahesabu namba saa moja tunahesabu namba, lakini tulikuwa tunajua kwamba siwezi kwenda shule bila kufagia uwanja, mtoto wa kiume. Sasa wakati huo, sasa wakati mwingine unakuta nyumbani hatuna wadada, tupo tu vijana, na hatuwezi tukamwachia mama kazi aoshe vyombo. Kwa lazima asubuhi kabla sijaenda shule niamke nioshe vyombo, kama ni uwanja nifagie, afu ndo niende shule. Ndo maisha ambayo wengine tumeyakulia. Kafika hatua wakati mwingine unawaza nikienda shule nikitoka jioni lazima niende shamba, na unakuta nimekatiwa eneo kubwa sana. Sasa nifanyeje? Nitalipunguzaje ili niwahi kumaliza niendelee na ratiba zingine? Kwa unakuta kiasi ya kwamba unaamka ile asubuhi kabla hujaenda shule, kama shambani ni karibu. Mfano kama mimi nilikuwa naishi karibu sana shule na shamba na nyumbani ni karibu. Kwa naamka ile saa 12 unaenda kupiga hata matuta yako mawili matatu, umepunguza. Unaamka tu umevaa nguo ya shule, tisheti ya shule na kabutura ya shule. Kipindi hicho tunasoma shule ya msingi, kabutura ya shule, unakimbia unaanza kulima. Ukishaona time imekaribia zimefika labda saa 12 na dakika 50 au dakika 40 45, unakimbia shule. Kwa kitendo cha kupigwa kengele ya kuhesabu namba, umeshafika pale, unahesabu. Shamaliza hapo, unarudi nyumbani, unajiandaa, unavaa nguo maalum kwa ajili ya shule, unarudi unaenda shuleni, unaendelea na kazi. Sasa maisha hayo ndio yalitufanya mpaka leo sisi wengine tupo tunaishi kwenye miji ya watu ambao hawatufahamu, hawafahamu wazazi wetu, hawafahamu ndugu zetu, yani hawajui hata ukoo, hawajui kabisa, yani hawajui kitu chochote ambacho tunaweza tukasema kwamba labda unajua hata design ya maisha yetu ambayo tumeyakulia, wanajua hata hawajui kitu chochote, lakini leo tunaishi nao na wanatuheshimu kama watoto wao, nasi pia tunawaheshimu kama wazazi wetu. Kwa hiyo ndo malezi au ndo makuzi ambayo tunaweza tukasema kwamba tuliyakulia sana kule kijijini. Hebu sasa tuangalie kwenye kizazi hiki cha leo, nyie wakina mama wazazi wa sasa hivi mnawafundisha nini vijana wenu wa kiume? Yaani kufungua geti unaajiri kijana wa getini, kufagia uwanja unamwajiri mtu wa kufagia uwanja, sijui kufanya nini. Unajua, ngoja nikwambie, asilimia nyingi ya mafundi wa umeme hawa wa mitaani, nakwambia wengi hawajasoma, yaani wengi hawajasoma, wengi wameanza kufunga vita vile vilikuwa vinaitwaje, tuna vita vi nini vile, tumeanza kuvifunga nyumbani. Nyumbani hamna taa, kuna koroboi, kuna chambu, unatafuta yale mabetri ya kwenye redio yale unayaunganisha, unatafuta waya unaunga, tunakuwa na taa ndani, umeme siku usiku mzima. Unasubiri redio. Kipindi hicho tunatumia redio hizi za mabetri, unaweka betri yako, ikishaisha kwenye redio huku kwenye umeme inawaka, tunaunganisha yale mabetri mawili au matatu, hasi na chanya, tayari tunapata umeme. Sasa kupitia humo tukajikuta wengine tunajua hata kuunga umeme, yaani unafunga wiring, unafunga vizuri kabisa. Lakini leo hao vijana tupo nao, vijana wa TikTok hawa, vijana ambao wanaenda na utandawazi tulionao. Yaani kuna watu wamejiajiri wao kabla hata hawajaajiriwa.
Kajikuta mtu kashajiajiri, anasoma lakini ana nanili yake, ana ofisi yake. Mfano nakupa mfano, kuna kijana mmoja huwa anaonekanaga sana kwenye video zangu, kijana fulani hivi, kama uliwahi kufuatilia wimbo wa Shika Ulichonacho, kijana alionekana sana. Kwanza Shika Ulichonacho, nyimbo zote ambazo nimetoa hapa, huyo kijana ameonekana sana. Ukimtazama huyo kijana kwa sasa yuko form 2, anasoma, yuko form 2, lakini yule kijana anatengeneza simu, anatengeneza redio, anatengeneza vitu vyote, iwe TV, iwe sijui sabufa na kadhalika, anatengeneza, ana ofisi yake. Kwa hiyo akitoka shule anaingia ofisini, kuta hapa ana simu, ana redio, ana misabufa, anatengeneza. Kwa hiyo huyu kijana leo na kesho kutwa akifeli shule, ana ofisi yake, anaendelea. Lakini pia licha tu ya kwamba ana ofisi yake, elewa kuna majukumu ambayo anakuwa anampunguzia mzazi wake, hata mdai hela ya kalamu, hata wakati mwingine hela ya juu na daftari, labda bahati mbaya daftari limeisha kwa ghafla, 2500, 3000, tengeneza redio hapo 3000 tayari umepata, unaenda. Kwa unakuwa na vitu ambavyo vinakuwa vinawapunguzia wazazi gharama, na ndio jinsi ambavyo sisi tumeishi. Unatoka shule unakamata kibarua unalima, unapata hela ya kunyoa, unapata hela ya kununua kalamu, unapata hela ya kununua daftari. Tulikuwa tuwasumbui wazazi wetu, tulikuwa tunawasumbua pale ninapojua kwamba kweli hapa nimebanwa, siwezi. Unamwendea mzee, unamwambia bwana mzee, kuna moja mbili tatu. Ndio maisha ambayo tumeyaishi. Sasa leo hawa wazazi mnaangalia vitu vya mitandaoni, mnataka muwafundishe hawa watoto hivyo vitu vya mtandaoni. Unataka kuniambia hivyo vitu vitakuja viwasaidia hawa watoto? Tuzungumze tu. Wataka kuniambia hawa watoto hivyo vitu vitawasaidia? Hamna, hakuna kitakachowasaidia na hakipo, kwa sababu wanaishi kwenye maisha ambayo kesho asipofaulu shule hana maisha. Kwa nini tuna vijana wa kiume leo mitaani wanalandalanda? Kwa nini tuna vijana wa kike leo mtaani wanajiuza? Hatukuwafundisha kwamba baada ya kufeli shule kuna maisha mengine. Baada ya kuto kuendelea na masomo kuna maisha mengine. Sasa unakuta mtoto na miaka 18 wa kike hajui hata kuosha vyombo, akikoshea vyombo kinabaki na mafuta. Kuta kijana wa kiume hajui hata kufagia uwanja, akifagia uwanja kama ndo anauchafua. Kushika jembe kwake hamna. Shawahi kushika jembe mpaka hii mikono yote ikachubuka ikaja ngozi nyingine. Nikizungumza hivi Wasukuma na sisi tunaelewana. Unashika jembe unalima mpaka hii mikono yote inachubuka inakuwa na madudu humu inakuwa nayo. Ukishatoka shambani unaipitisha kwenye maji ya moto inakaa vizuri, kisha tena unaendelea na kazi. Hautalala, naamka unaenda shambani. Hata kama usipolima utafanya kitu chochote, kama ni palizi utapalilia, kama ni nini utafanya ambacho kina uwezekano utafanya. Sasa jana hata jembe hawezi kushika. Hebu niambie sasa, tumepata dili la kwenda mgodini. Tukawa twende mgodini tukapige huko mgodini, alafu kijana wa kiume hajui. Taka tukachimbe dhahabu, hujui hata kushika jembe, hujui hata kushika suluhu, sijui sururu, sijui nini. Kuna kazi huko tumepata dili ya kwenda kukata mikaa, beba shoka, beba panga, hujui. Maisha ya Dar es Salaam haya ni mazuri sana, lakini inatakiwa na akili sana yaishi. Dar ni nzuri, ina maisha mazuri, ila hadi uwe mwelewa wa kuweza kuishi Dar. Dar hatuishi kwa ajili ya mitandao, Dar tunaishi kwa ajili ya kwa akili. Ndio maana wengine leo naona mitandao inawaingizia pesa, ametumia akili mpaka inaingiza pesa, lakini kuna mwingine anaingia hakuna na yani yeye anapoteza muda tu, kwa sababu nyumbani kuna wifi, atajichukua vipicha vyake anaposti. Lakini unakuta mwingine anatoa elimu kule kwenye mitandao, anaingiza pesa, anaelimisha watu, anawafundisha watu.
Anafanya kila kitu ili jamii iweze kuelewa kwamba huyu mtu anafanya hiki. Kwa hiyo ushauri wangu kwa wazazi wengi sana, wazazi, ushauri wangu tu kwa wazazi, nyie wazazi ambao mna watoto, msiwalee watoto wenu kwenye mazingira ambayo kesho asipokuwa na shule hana maisha. Sasa kijana wa kiume miaka 25 lakini bado namtegemea baba. Kijana wa kike miaka 30 bado namtegemea mama. Kijana wa kiume miaka 24 bado unamsubiri baba akuletee mboga nyumbani. Tuulize sisi tulioishi kijijini, tuulize, unasoma unapata kibarua chako unapiga jioni, ah, mama leo huku jikoni kuna nini? Leo kuna dagaa. Ah, leo hebu acha mama kanunueni nyama hii hapa, hii hapa hela nusu. Ah, wanaenda kununua hata kama kutakuwepo na mboga nyingine, lakini kapu ka nyama eh. Lakini leo hao vijana wa kizazi hiki wana hizo akili, wanauelewa kama huo? Hawana. Yaani kijana ukimwambia aje afanye kazi kama ninayoifanya mimi hii, hawezi, hawezi, hawezi kabisa. Ya usafi kama hivi hawezi. Lakini mimi nilikuwa na washauri tu wazazi, jitahidini sana watoto wenu muwalee kwamba hatutaishi kwa elimu. Hata kama elimu tukifeli, tuelewe kwamba kuna maisha baada ya elimu. Hata kama elimu tusiposonga nayo mbele, tujue kabisa kwamba kuna maisha mengine. Tusiwalee tu watoto elimu, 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 elimu. Sawa, elimu inatupa maarifa, yaani tunatakiwa twende tu shuleni tukajue maarifa. Tena kama kwa sasa hivi fanya tu mwanao kwamba amejua kusoma na kuandika, ameongezewa maarifa, basi hicho tu ndo cha muhimu, sababu watoto wenyewe mnawalisha vitu ambavyo haviwapi akili, haviwapi vitu ambavyo tunaweza tukasema ni chanya kwenye ubongo wao. Unawapa vyakula vichipsi, sijui vinini, vikorokoro vichafu vichafu. Sasa hebu tuulize sisi tunashinda shambani, unachoma kiazi choma kiazi unakula shambani siku nzima inaisha hivyo eh? Unashinda shambani unachoma muhogo na maji au wakati mwingine na maziwa, imeisha hiyo. Unakula vitu vile vya asili. Sasa leo mnatupa michipsi imejazwa mafuta, sijui mnatupa mishikaki, mikuku yenyewe mibroila ili hii ya madakika imekuwa madakika imekufa, michinga mijinga tu. Hapo nataka litoto lije liwe lina akili. Hakuna, kuna akili za namna hiyo, hakuna maisha ya design hiyo, yaani hakuna. Kwa kifupi ni kwamba hakuna, na tusitegemee, msitegemee wazazi msipowalea watoto wenu kwenye ubora wa maisha ambayo kesho yatawasaidia. Sidhani kama kuna mtoto ambaye utakuja ujivunie, kwa sababu wengi leo wazazi wanalalamika tu watoto, watoto, watoto. Chanzo ni ninyi wazazi, chanzo ni ninyi. Kwa hiyo niko hapa mwenyekiti wa vijana kuwaelimisha pia wazazi. Kweli mmekula chumvi kwa muda mrefu, lakini kuna mambo mengine kwenye kizazi hiki, msiende kama dunia inavyoenda. Wafundisheni watoto wenu kama jinsi ambavyo ninyi mlikuwa mnafundishwa, na ndio maana ninyi leo mna miaka 30 kwenye ndoa, ndio maana ninyi leo mna miaka 20 kwenye ndoa. Kwa nini watoto wenu wakae hiyo miaka 20, miaka 30 kwenye ndoa? Kwa kuna vitu vingine lazima uviangalie, wapi ulipokosea, wapi ulipoteleza mtoto wako haishi kwenye ndoa miaka. Kwa nini? Lazima uangalie namna ya kumweka mtoto wako katika mazingira ambayo yataweza kumsaidia kesho au kesho kutwa.
Msemaji wako ni mwenyekiti wa vijana hapa, nilikuwa nazungumza tu na wazazi, nikutakia malezi bora ya mwanao, lakini pia na wewe kijana, akili zako zifunguke, uweze kujitegemea kesho na kesho kutwa. Elewa wewe ni baba wa familia, elewa wewe kesho na kesho kutwa ni mama wa familia. Kwa lazima uanze kujifunza mapema kabla ya wakati haujafika. Asanteni sana, mimi nimeshamaliza, ndo naondoka hivyo.